Jumapili ya tarehe 29 mwezi wa 4 2018 ni siku ya Kariakoo Derby ambapo Simba na Yanga zinashuka dimbani kupambana katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, na magazeti mengi kwa siku ya leo yamepambwa na habari za Simba na Yanga. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa nasema ushindi Simba Yanga huu hapa, na habari nyingine nasema jinamizi la Okwi kumzoa Sajigwa. Ile ni gazeti Mwananchi likipambwa nimepambwa na habari mbili hizo kubwa, na gazeti jingine gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inayosema Simba vs Yanga ni pambano la hesabu, atakayepoteza basi naye atakuwa amepotea. Mpambano utapigwa saa 10 kamili jioni uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na takwimu zao zinaonyesha kuwa zimeshakutana mara 99, Simba ushindi mara 29, Yanga ushindi mara 36, sare 34. Na hizo ndio takwimu ambazo zinaonekana kuibeba Yanga. Habari nyingine katika gazeti nasema Wenger muomba Mourinho wamalize tofauti zao kwa amani. Hili ni gazeti la Mtanzania Jumapili, na gazeti Tanzania Daima siku ya leo Jumapili yenyewe inapambwa na habari kubwa inasema ukizubaa umeliwa. Ni katika ule mpambano wa Simba na Yanga kwamba atakayezubaa basi imekula kwake. Kila la heri Serengeti Boys leo. Na habari nyingine katika gazeti linasema maono ya wasanii, hotuba ya Waziri Mwakyembe. Gazeti Habari Leo Jumapili leo linapambwa na habari kubwa inayosema wanakaa mapema tu kitandani sasa, wanaokaa mapema basi ni leo katika ule mpambano wa Simba na Yanga, nani atakayelala mapema? Serengeti Boys ubingwa nje nje CECAFA leo. Habari nyingine nasema Dilunga aitingisha Singida United, na habari nyingine nasema Maradona atema kibarua. Habari kamili katika ukurasa wa 29 gazeti ya Habari Leo. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe Jumapili lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga yametimia leo, vita ndani nje, vita ndani hadi nje, makocha watambiana, manahodha wasema. Basi kumaliza kusoma habari hii, nunua gazeti lako la Nipashe usome katika upande wa michezo. Na habari nyingine nasema mchezaji yupi wa Man United atang'ara Urusi? Hilo ni swali. Na habari nyingine nasema katika gazeti nasema watalala mapema sana leo, asema Kichuya. Na habari nyingine nasema Mtaliani fiti kuivaa United, Sanchez ahofiwa. Na habari nyingine nasema Paroti kuikosa Liver, Stroman hatihati. Hili ni gazeti la Nipashe Jumapili, na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo hili ni gazeti Dimba lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema tutawapiga kipigo cha mbwakoko, Yanga Simba ni kidole na jicho taifa. Kama kuna mtu atakayepigwa kipigo cha mbwakoko. Haya bwana, ngoja tusubiri tuone huyo nani atakayekuwa mbwakoko kwa siku ya leo. Simba 0 na Yanga 0 leo Jumapili, hapo ni kabla ya mchezo hapo, kukiwa na kikombe katikati hapo kwamba wote wanawania kikombe cha ligi kuu kwa sababu vilabu vingine tayari vikusha kupoteza matumaini na ubingwa huu umebakia kwa mbio hizi zimebakia kwa vilabu tu hivyo viwili, Simba na Yanga. Habari nyingine nasema Simba ya mziba mdomo Tambwe. Na habari nyingine nasema Msuva aweka rekodi mpya. Leshante ni kiboko ya dabi. Huyo ni kocha wa Simba akisema kwamba yeye ndiyo kiboko ya dabi. The same mo. Basi ni makala katika gazeti hili la Dimba. Na Man United versus Arsenal, hii ni big match leo itakayopigwa huko Uingereza. Na upande wa mwisho gazeti hili la Dimba unapambwa na habari kubwa unasema kaa mbali, raundi ya mwisho Mourinho versus Wenger. Na habari nyingine nasema Lallana kuikosa Chelsea Mei 6. Hiyo ni Adam Lallana kuwa ataikosa Chelsea Mei 6. Iniesta anasema sitaisahau siku hii. Sasa ni siku ipi hiyo ambayo Iniesta hatoisahau katika maisha yake? Basi nunua gazeti lako la Bingwa uweze kuijua. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema haponi mtu, ni dabi ya Simba na Yanga. Kukiwa na vikosi huku, kikosi cha Simba na kikosi cha Yanga. Basi Utajua takwimu na uchambuzi wa kina katika gazeti hili. Basi uweze kununua gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kufahamu kabla ya mpambano huo ujaanza hapo jioni saa 10 kamili katika dimba la taifa jijini Dar es Salaam. Kuna mpambano tena mwingine ambao ni dabi nyingine ya huko Uingereza ambapo EPL, katika EPL ambapo Man United itakaribisha Arsenal katika lile dimba la Old Trafford, na hapa kuna takwimu zinazoonyesha michezo yao yote. Kuna ambapo utaweza kusoma hizi takwimu zote zikiwa chini katika gazeti hili hapa la Mwanaspoti katika ukurasa wako wa mbele, takwimu hizo za timu hizo mbili za Arsenal na Man United. Na upande wa mwisho kabisa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema mapya tena, Wenger amefichua Ferguson alitaka kumrithi ataka amrithi Old Trafford. Ina maana kwamba Ferguson alitaka Arsene Wenger ndio aende kuifundisha Manchester United. Hiyo ndio siri ambayo inaonekana kwamba imefichuka. Na tetesi za mastaa majuu, Griezmann afungulia mlango Manchester United. Basi kwa siku ya leo Jumapili, hilo ndio gazeti la mwisho kabisa linalohitimisha kurasa za michezo magazetini. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, uchambuzi, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumapili njema.